Several times.
Nimekuwa nikitembea nchi ya Tanzania mara kadhaa.
I've been in Dar es Salaam, in Arusha, in Mwanza, in Chato.
Nimekuwepo Dar es Salaam, kule Arusha, Mwanza pamoja na Chato,
But Geita is number one.
lakini Geita ni nambari moja.
I was here 10 years ago,
Nilikuwepo hapa miaka 10 imepita,
and we had a gospel crusade
na tulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili
when the power of God was touching Geita.
pale ambapo nguvu za Mungu zilikuwa zinawaguza watu wa Geita.
But I'm very glad to tell you,
Lakini nina furaha kukwambia Yesu Kristo ni yule jana,
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
jana, leo na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
What Jesus did in Bible days, he is able to do today.
Kile Yesu alichokifanya siku za Biblia ana uwezo wa kukifanya hata leo.
It was beautiful when we came here with the car and we saw the beautiful hills on the side of Geita.
Ilikuwa ni vizuri tulipokuwa tunaingia katika mji wa Geita, tukaona milima mizuri inayozunguka mji huu vile inavyopendeza.
Once again, I noticed that the landscape is so beautiful.
Mara nikagundua kwamba jinsi mji huu unavyokaa inapendeza,
But I was thinking about the book of Psalms,
lakini nikawa ninawaza habari za kitabu kile cha Zaburi, kile ambacho Mfalme Daudi alichokisema,
where King David says, I lift my eyes up to the mountain.
nitayainua macho yangu juu milimani,
From where shall my help come?
nione ni wapi msaada wangu utakakotokea.
My help comes from the Lord.
Msaada wangu watoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be watching around.
Inawezekana umekuwa ukitazama pembeni,
You may ask this question:
waweza ukajiuliza swali hili,
from where shall my help come?
ni wapi msaada wangu utakakotokea?
You are sick.
Wewe ni mgonjwa, wewe uko katika hali mbaya ya kifedha, jamii yako imefunjika, wewe uko na machozi mengi,
You are in financial trouble. Your family is broken. You are in tears. You have terrible pain.
una maumivu makali,
You feel like I cannot survive.
unahisi ni kana kwamba hauwezi ukaendelea kuishi.
And this very week, you are asking this question: from where shall my help come?
Na juma hili unauliza swali hili, ni wapi msaada wangu utakakotokea?
But I have an answer for you.
Lakini inajibu kwa ajili yako,
Your help comes from the Lord.
msaada wako watoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
He is able to heal you.
Yeye ana uwezo wa kukuponya.
Whatever sickness you are to battle with poverty,
Inawezekana unahangaika na umaskini, hauna ajira, una shida za kijamii.
with unemployment, with family problem, I have good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Turn to your neighbor
Mgeukie jirani yako na umwambie jirani yako,
and tell your neighbor, Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
There came a Bible verse to me
Nilipata kupata kifungu katika Biblia
just before I left Sweden.
kabla niondoke katika nchi yetu ya Sweden.
In fact, I have been traveling for more than 2 days now.
Nimekuwa nikisafiri tangu nilianza safari hii siku mbili.
I left Sweden Monday at noontime.
Niliondoka kule Sweden mchana Jumatatu.
I was flying to Istanbul.
Nilikuwa ninaruka kwenda kule Istanbul.
From Istanbul to Dar es Salaam.
Kutoka Istanbul nikatua kule Dar es Salaam.
From Dar es Salaam to Mwanza.
Kutoka Dar es Salaam nikatua Mwanza.
And by car from Mwanza to Geita.
Na kwa njia ya usafiri wa barabara nikafika hapa Geita.
And safari mzuri kabisa.
Na safari ikawa mzuri kabisa.
Hallelujah. This is impossible.
Kwa wanadamu hili haliwezekani, lakini sivyo ilivyo kwa Mungu.
But not for God. Because for God, everything is
Kwa sababu kwa Mungu Yote yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya!
Bring your sick friend.
Leta rafiki zako wanaougua,
Bring families in trouble.
walete wenye walio na matatizo ya kijamii,
Bring them to this gospel crusade.
walete katika mkutano huu wa Injili, na Kristo Yesu
And Jesus Christ will perform a miracle.
atafanya muujiza.
For men it is impossible,
Kwa wanadamu haiwezekani, lakini sivyo ilivyo kwa Mungu.
but not for God. For God everything is possible.
Maana kwake Mungu vitu vyote vinawezekana.
Clap your hand for Jesus, everybody.
Patie Bwana sadaka nzuri ya makofi kila mmoja.
And I hope to see you here every night.
Na ninatumai kuwaona hapa kila jioni.
I have a friend with me.
Nina rafiki yangu pamoja nami, jina lake anaitwa Over.
His name is Ove. I want to say karibu to him.
Nataka niseme karibu kwake, mweupe kama mimi,
But he is born in Africa.
lakini alizaliwa katika bara hili la Afrika.
Amen.
Amen.
But I tell you, even though my skin is white,
Lakini nakwambia, pamoja na kwamba ngozi yangu ni nyeupe, moyoni mwangu mimi ni Mwafrika.
in my heart, I am an African. Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.
I'm so happy to be here too
Nina furaha kubwa pia mimi kuwepo hapa
and have this opportunity to share about the most good news in the world.
na kupata nafasi hii nzuri ya kushiriki ujumbe ulio mzuri ulimwenguni kote.
The news that are so good that it is almost impossible to believe them.
Habari ambayo ni nzuri kiasi kwamba wakati mwingine unasawishika usiamini habari hii.
And that is that there is salvation in Jesus Christ.
Na huu ni wokovu tuupatao kwa njia ya Kristo Yesu.
Salvation for our souls.
Wokovu wa mioyo yetu,
Healing for our bodies.
uponyaji wa miili yetu
And restoration for everything.
na urejesho wa vitu vyote.
God will do something new in your life during these days.
Mungu atafanya jambo jipya maishani mwako katika siku chache hizi tulizo nazo.
And I'm so happy that I one day found Jesus.
Na nina furaha kwamba mimi pia siku moja nilikutana na Yesu.
I was born, as Göran said here, in Congo, in Brazzaville.
Nilizaliwa kama alivyosema ndugu yangu Göran katika nchi ya Kongo kule Brazzaville.
And when I came to Sweden when I was 7 years old,
Na nilipoenda kule kwetu Sweden nilipokuwa na umri wa miaka 7,
I only spoke Kikongo.
niliongea tu lugha ya Kikongo.
But I grew up in Sweden.
Lakini nimekulia kule Sweden,
And when I was a teenager, I went out in sin and drugs
na nilipokuwa kijana barubaru niliingia katika zinaa na katika mambo ya dhambi,
and ended up in prison.
na nikawa nimeishia gerezani.
But there in the prison, Jesus found me.
Lakini nikiwa gerezani Yesu akakutana nami
And he brought me up.
na akaninyanyua tena mara nyingine,
And he made something new in my life.
na akafanya jambo jipya maishani mwangu.
And what Jesus did for me, he can also do for you.
Na kile Yesu alichokifanya kwangu aweza akakifanya pia kwako.
I was a hopeless case.
Nilikuwa mtu ambaye sikuwa na matumaini,
But Jesus saw something else in my life.
lakini Yesu akaona jambo jipya moyoni mwangu.
Man had given up their hope for me.
Wanadamu walikuwa wamepoteza matumaini yao kwangu,
But Jesus doesn't give up hope for anyone.
lakini Yesu hapotezi matumaini kwa mtu yeyote yule.
You can give up your hope for yourself.
Waweza ukapoteza matumaini nafsi yako mwenyewe, lakini Yesu anakuaminia, anaamini sana ndani yako,
But Jesus believes in you. He believes so much in you, so he gave his own life for you.
akapeana maisha yake yeye mwenyewe kwa ajili yako.
Jesus paid the ultimate price for you.
Yesu alilipa gharama kubwa sana kwa ajili yako,
He brought you with his own blood.
akakununua kwa damu yake yeye mwenyewe.
And the only thing you have to say
Na jambo pekee ambalo wahitaji kusema
is, Jesus, I believe in you.
ni kwamba Yesu, ninaamini ndani yako,
I believe that you died for me.
ninaamini kwamba ulinifia, Ulinifia kwa ajili ya dhambi zangu.
You died for My sins. And you died for my sickness.
Na ulifia magonjwa yangu.
And Jesus will perform a miracle in your life.
Na Yesu atafanya muujiza maishani mwako.
And he will make everything new.
Na atafanya kila jambo kuwa jipya.
It's such a miracle
Ni muujiza ulioje
that the Bible says that it is like being born again.
kwamba Biblia inasema ni kama vile kuzaliwa upya tena.
All the old things are passed away.
Mambo yote ya kale yamepita.
And something completely new has come.
Jambo jingine jipya ndani yako limepatikana.
And then he wants you to live this new overflowing life.
Nataka uishi maisha haya mapya yaliyo na utele,
A life in joy and overflow.
maisha yaliyo na furaha itiririkayo,
And you will praise Jesus from the bottom of your heart.
na utamsifu Kristo toka ndani ya moyo wako,
Because no matter what happens around you,
kwa sababu haijalishi kinachofanyika na wewe,
you have a hope for eternity.
una tumaini la milele.
It doesn't matter what happens in this world,
Haijalishi nini kinafanyika katika ulimwengu huu,
because we are members in another world,
kwa sababu sisi ni raia wa nchi nyingine,
a world that can't be shaken.
nchi ambayo haiwezi katikiswa.
I'm so glad
Na nina furaha kubwa
that I am serving this wonderful Jesus.
kwamba ninamtumikia huyu Kristo aliye wa ajabu,
And I believe he will do great things during these days.
na ninaamini kwamba atafanya mambo makubwa kwa siku hizi chache, na nitakutia moyo kwamba uje kwenye mikutano hii ukiwa na matarajio makubwa,
And I will encourage you to come to this meeting with a great expectation, because he will do more
kwa sababu atafanya zaidi
than what we even can think of or dream of.
kuliko lile ambalo twaweza tukaliwaza au kulifikiria.
He will surprise you.
Yeye atakushangaza.
Let Jesus surprise you during these days.
Wacha Yesu akushangaze kwa siku hizi chache.
Just expect him for doing what he has promised to do.
Hebu mtarajie kufanya kile alichoahidi.
He will not turn away anyone who comes to him.
Yeye hatamrudisha mtu yeyote yule atakayemwijia.
So just come with faith in your heart
Wewe njoo ukiwa na imani moyoni mwako
and believe that he will do what he has promised to do.
na uamini kwamba yeye atafanya lile aliloliahidi.
And God bless you in Jesus' name.
Na Mungu awabariki kwa jina